Adhabu kali itawafika wale wanaotosheka na kusali. Yani mtu anaona akishasali ndo kishatekeleza majukumu yake yote ya kiibada, mambo mengine yote anafanya anavyotaka mwenyewe. Akisikia hayya ala sala anakwenda msikitini. Baada ya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akitoka tu hapo nje anaanza kusengenya, anapanga kudhulumu, anafanya hivi, maisha yake yote ya nje ya sala dhulma tupu. Sasa kaswali nini huyu? Hii sala kwa mtu kama huyu haina faida. Basi fawailul lilmusallina, basi adhabu kali kwa hiyo itawapata wale wanaoishia kusali. Ibada zao wanazoona wamewajibishiwa duniani ni kuonekana kaingia msikitini akasali, basi kesha muabudu Allah, mengine yote yanavuruga. Hii sala hii haina manufaa. Mnafiki haikumbuki sana sala, na wakati ule wa sala yeye ndo anakuwa yuko bize, pengine yuko dukani kwake, wateja wamejaa tele, anasema niache wateja hawa hapa, naondoka na milioni 3 sasa hivi hapa. Na wengine wana biashara zenye thamani kubwa, naweza nikauza milioni 10 sasa hivi. Kwa hiyo hata adhana isomwe anaisikia, yuko chini ya msikiti, wakati wateja wamejaa, yeye anadili na wateja kwanza. Ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ndo mkubwa kuliko kila kitu, anasema tijaratu akbar, hapa biashara kubwa zaidi. Unaona? Anakwenda na biashara yake kwanza. Hawezi kufunga duka kwa sababu eti kuna wito wa sala. Kwa hiyo hii ni dharau ya maksudi. Walmuminu, na mumin, idha saha fi salatihi, anaposahau kitu kwenye sala yake, kasali akasahau kitu, akafanya minor mistake, tadarakahu fil hali wajabarahu bisujudi sahwi. Kama kasahau kitu mumin, fikhi imemfundisha kurekebisha kile alichosahau, halafu akaungia kwa sujudi sahwi mwisho wa sala. Inakuwa kafanya correction kwenye kosa ambalo kafahamu kakosea wapi. Na ndo faida ya kusoma. Ndio maana tukaambiwa huwezi kufanya amali bila ya elimu yake. Unajua nikikosea vipi nirekebishe vipi. Kwa hiyo mnafiki hazingatii kurekebisha, maana anadharau na anaacha kwa maksudi. Lakini mumin akikosea anajua wapi kakosea na vipi asahihishe alicho.